Ni siku nzuri, ni siku kubwa hasa kwa mashabiki wa Da Young Africans hasa kule maeneo ya Mwanza. Na leo kuna mbungi ya kibabe sana, na hapa tunazungumzia klabu ya Da Young Africans wanakwenda kucheza dhidi ya klabu ya Geita Gold kule CCM Kirumba majira ya saa 10 kamili za jioni. Na mimi nipo hapa zangu Kimamba, wilaya hii ya Kilosa, tarafa hii ya Kimamba kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu na msemaji wa mashabiki wa tawi la Kimamba, tawi la Wape Salamu, lakini pia tuko na moja ya washabiki akiwa naye anataka kufunguka siku ya leo. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Musa Kimbwanda, ni msemaji mkuu wa tawi la Kimamba mjini hapa.
Kuelekea mtanange wa leo, Yanga dhidi ya Geita Gold, nini matumaini yako ama matarajio yako makubwa?
Matumaini mwaka huu si kwanza lengo ubingwa, na uwezi ukawa bingwa bila kushinda mechi. Kwa hiyo tumaini letu kwanza la kwanza leo ni kushinda ile mechi. Najua mechi itakuwa ngumu sababu Geita nao wanataka nafasi ya kushinda, Yanga ina nafasi tena ya kushinda. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini si lazima tuibuke na ushindi.
Kuna tetesi zinasema kwamba Geita Gold pia ni wana Yanga kidogo ndani yao, baadhi ya wachezaji wa Yanga walishawahi kucheza pale Yanga, lakini kwa sasa wako kule Geita Gold. Watu wanasema inawezekana ikawa ni mteremko. Je, ni kweli au ni maneno tu?
Ndio maana inaitwa Yanga na Geita. Mbona useme Yanga kwa Yanga? Kwa hiyo timu ziko tofauti hapo. Uwezo ukatuambia tunacheza leo na Geita, sio na Yanga. Yanga na Geita. Kwa hiyo timu mbili tofauti hizo. Kwa hiyo hao wanaosema hivyo hao wameishiwa tu mbinu.
Kwa namna ambavyo ligi inakwenda na mpinzani wako anavyozidi kufukuza kwa tofauti ya alama kadhaa zilizokuwepo sasa hivi, je, kuna matumaini ya mtani kukushusha?
Matumaini hamna. Hii nataka tu niwaambie kwa sababu mwaka huu dalili zinavyoonekana, kwanza hata toka ligi ianze hawajawahi kukaa kileleni.
Ndio.
Na ndo tutaenda hivyo hivyo hadi mwisho wa ligi, kwa sababu kila mmoja atashinda mechi zake. Yeye atashinda na sisi tutashinda. Hadi tufike mwisho tuangalie. Tunahakikisha mwaka huu wao kukaa kileleni hamna kabisa hadi ligi inaisha hii.
Au wakakae kwenye mlima Kilimanjaro.
Kama wanaweza waende Kilimanjaro kama kutalii. Si watalii wamesema wanatangaza mali asili bwana. Waende tu Kilimanjaro wakatalii, lakini kukaa juu mwaka huu kwenye ligi hiyo haitokei.
Lakini mna mchezo nao mmoja nyinyi wa ligi.
Sasa mchezo mmoja, sasa hata huo mchezo mmoja pointi 8, haya wakishinda pointi ngapi watakaa kileleni?
Una mechi na Azam pia.
Azam kuna timu bwana wewe. Na timu za kuzio. Jana tu umeona Azam kachezea pale pale Chamazi. Unaona bwana? Wewe unategemea nini? Azam hawezi akatusumbua sisi. Sisi tuna uhakika mwaka kukaa kileleni Simba labda Kilimanjaro. Sio kwa Tanzania. Najua na wauzi wengi, najua hilo. Kwa wengi watachukia, lakini hali halisi ndio itabakia kwa hivyo. Kukaa kileleni Simba hadisi mwaka labda Kilimanjaro.
Lakini pia tuko na mshabiki mwingine hapa. Brother, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida. Kwa majina unaitwa nani?
Juma Ntamila.
Leo wananchi wanakwenda kukibunda kule Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, uwanja ambao si mwenyeji kwa Yanga wala si mwenyeji kwa Geita Gold. Nini matumaini yenu?
Matumaini yetu ushindi. Matumaini yetu ushindi.
Lakini Geita Gold nao wanataka alama tatu kwa sababu hawako vizuri sana kwenye msimamo wa ligi.
Hiyo sawa sawa na maiti kumng'ang'ania mwoshaji.
Maiti Unategemea nini kitatokea hapo?
kumng'ang'ania mwoshaji. Wanakufa tu leo.
Wote wawili au mmoja?
Mmoja anakufa.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.
Basi hii ni Abby1 Media ambapo moja kwa moja tuko katika maeneo ya hapa Kimamba tukizungumza mawili matatu na baadhi ya washabiki, lakini pia na msemaji wa tawi la Da Young Africans hapa Kimamba maarufu kama Wape Salam. Endelea kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kama Abby1 Media, lakini pia usisahau kwenda kule YouTube channel kama Abby1 Media. Jambo la msingi, nenda kule kagusa kikengele, alikadhalika pale unagusa, basi mwisho wa siku unaweka notification ama taarifa zote zikiingia unakuwa wa kwanza kuzipata. Mambo kama haya ya mashabiki, lakini pia hata burudani unaweza kuzipata. Mimi ni Cosmas Do Santos. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine tena.